Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu awabariki. Karibu katika kipindi cha neno la Mungu. Naitwa Festus Aidha. Leo tutajifunza neno la Mungu, maombi na ufahamu. Tuangalie katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Maneno ya Mungu yanasema, unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Tujaribu kuunganisha na Mithali sura ya 8. Nitasoma kwa haraka mstari wa 14 mpaka wa 18. Linasema hivi: shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Haki pia. Nisikilize. Ni mapenzi ya Mungu tuombe, lakini maombi yetu yanategemea ufahamu tulionao juu ya maombi tunayoomba. Ukirejea kwenye Mithali inasema hivi: shauri ni langu mimi na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mungu ameagiza ueleze mambo yako yote, upate kupewa haki yako, uhojiane naye, umkumbushe. Lakini majibu yako yanategemea unaufahamu kwa kiasi gani juu ya jambo unaloomba. Unaufahamu juu ya kiasi gani juu ya yale unayokumbusha, unayoeleza, au juu ya haki ile unayoidai. Biblia imesema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, shauri ni langu mimi. Kwa hiyo maamuzi ya kujibiwa kwako yanategemea ufahamu ulionao, uelewa ulioupata kutoka kwenye maandiko ambayo umeyasoma, na imani yako jinsi ilivyoimarika kutoka kwenye maandiko matakatifu. Na ndio maana Yakobo akasema hatupati kwa sababu hatuombi. Tukiomba twaomba vibaya. Kwa nini anasema twaomba vibaya? Kuomba bila ufahamu, kuomba bila ufahamu, kuomba bila upeo na uelewa juu ya kile unachoomba ni ngumu kupata majibu, kwa sababu kama huna ufahamu ni rahisi kuomba kwa matamanio yako wewe binafsi. Labda nikwambie hivi mwana Mungu, kwamba maombi si mapenzi ya kibinadamu. Maombi ni wito maalum kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ni wito maalum. Kwenye Isaya 1:18 anasema njoo na tuhojiane. Njoo ni wito. Na ukienda kwenye Mathayo 4 utaona kabisa pale Yesu Roho Mtakatifu alivyomchukua na kumsukuma aende akafunge, akampeleka jangwani. Kwa hiyo maombi ni uongozi kamili wa Roho Mtakatifu, si maamuzi binafsi ya kwamba mtu umejisikia kuomba, unataka kuomba, lakini ni mapenzi ya Mungu tuombe kila wakati, kwa sababu ni katika maombi ndiko tunakotengeneza ushirika kati yetu na Mungu. Lakini ushirika bila ufahamu hakuna chochote tutakachoweza kupewa. Neno linasema mimi ni ufahamu na mimi nina nguvu. Wafalme hutawala kwa mimi, waamuzi ili waamue haki wanahitaji ufahamu. Shauri ni langu mimi na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wa ufahamu, kwa msaada wa ufahamu wafalme humiliki. Na pengine tumekuwa na maombi mengi, unahitaji kumiliki, unahitaji kufanya nini? Huwezi kumiliki bila ufahamu. Biblia inasema kwa msaada wangu mimi ambaye ni ufahamu.
Wafalme humiliki. Unahitaji kuwa kama mfalme, kama jinsi Kristo alivyotununua kwa damu yake na kututengeneza kwa makuhani na ufalme. Unahitaji ufahamu. Unautoa wapi? Hakuna ufahamu wa kimungu nje ya maandiko matakatifu ya Mungu. Soma neno la Mungu, tafakari, tenda, ishi katika hayo, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai.